Yes, bwana mambo vipi? Langu jina ni Jacqueline Samuel Jesami Kidedea wa bibi yake mtaani na wanamtaa. Kula kumaliza na Kidedea ndio issue inafanyika mtaani saa hii hapa tunaburudika, tunafurahi pamoja na Nyanza FM tukiwa mtaani live kabisa. Piga story na wana nini wanajua kuhusu mtaa, nini kinaendelea mtaani, usibanduke. Mimi lengo langu ni kukufurahisha wewe unanitizama, unaniangalia saa hii, unaenda wapi sasa ukateseke. Vitu kama hizi zinapatikana Nyanza FM tu pekee. Chaguo langu, chaguo lako, kwa pamoja linakuwa ni chaguo letu. Usitoke, usibanduke, tunaenda kwa wanamtaa. Yes, nimekwambia usitoke, tunaenda kuungana na wanamtaa mtaani. Wako wengi na tunaenda kubonga nao. Sasa hii hapa ni nani ataongea? Mimi na wewe hatujui. Usitoke, usibanduke, tunaenda moja kwa moja. Okay, mimi nimekwambia niko mtaani leo Nyanza FM kitaa. Lengo langu mimi ni kuburudika na wanamtaa, kuwafikia kwa wepesi kama hivi ninavyofanya. Niko na jamaa wangu hapo. Mambo vipi?
Safi dada, habari?
Salama kabisa. Wanakuita nani?
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Joseph, napatikana hapa kwenye Maguta Bariadi.
Unapatikana kwenye Maguta. Unafanya issue gani?
Stendi ya zamani wa bajaji.
Okay, unafanya issue gani hapa mjini? Dereva wa bajaji. Changamoto gani unakutana nayo katika usafiri?
Changamoto dada, changamoto tunazokutana nazo ni pamoja na changamoto za barabarani. Mabarabara sasa hivi mabovu, mvua zinanyesha, ina maana kila kona ya mtaa tunasumbuka sana,
Okay, kwa hiyo biashara inakuwa ngumu.
biashara inakuwa ngumu.
Okay, sawa. Ni unatamani nini kifanyike?
Natamani serikali tutengenezee mabarabara, ina maana tuwe tunapita kwa urahisi, tuwafikie wadau wetu.
Okay.
Changamoto kama ni hizo tu dada.
Okay, sawa. Kamera yetu ile pale, unaitazama kamera yetu ile pale, alafu unajua bwana wazazi, yani mpaka hapo ulipofikia, si ndio? Yani isingekuwa wazazi kukupatia death wewe, hamna kisichofanyika. Yani ni neno gani unalotoa kwa wazazi? Yani wao bila wao kukupatia death wewe mpaka leo kuna sehemu usingekuwa, si ndio?
Nawashukuru wazazi.
Wanasema bwana nyama ya frog ni tamu sana, si ndio?
Ni nzuri sana, tunaipenda Bariadi.
Mwanetu anapenda kula frog eh? Nyumbani una mke?
Nina mke na watu.
Okay, sawa. Mama mkwe wako anaitwa nani?
Mama mkwe.
Mama mkwe wako.
Mama mkwe anaitwa Sara Joseph.
Jina la mama yake na mke wako? Kweli?
Kweli.
Udanganyi? Wako.
Kweli unaweza ukampigia.
Tumpigie mke wako sasa hivi. Umesema anaitwa nani?
Sara Joseph.
Sara Joseph. Mimi nataka nihakikishe. Bwana, unajua kuna watu wanakuwa wanaishi na watoto wa watu afu hawajui watoto wa watu wametoka wapi. Unajua inakuwa ipendeze mwandika hapa namba bwana. Tumpigie tujue kama kweli ni ndio.
Namba ya simu ya mama mkwe.
Mama mko utaka namba mama mkwe wako atuambie kama kweli.
Yeah, boy.
Mshikaji anatupanga hapa, anatuvuta kamba. Anyway, ni kula kuamini, kuenjoy mtaani na wanamtaa. Kero za mshikaji hizi hapa. I hope wanaohusika watazishughulikia na watazisikia. Mimi niko mtaani na wanamtaa, la tunapiga story, tunaenjoy pamoja. Umekula?
Nimekula, nimekunywa.
Umekunywa maji? Nitaka nikununulie maji, nitaka nikununulie chakula. Kama umekula basi sawa, asante. Asante, asante.
Changamoto nyingi sana dadangu, tena mashuleni hapo tunasumbuka wanafunzi sasa hivi, eti ukienda kuandikisha mtoto wa darasa awali unachajiwa 3,000 kwa mwanafunzi.
Kwenye kuandikisha, wakati mkuu wa mkoa amesema elimu ni bure.
Na mimi nashangaa sasa.
Shule gani hiyo?
Maha shule ya msingi.
Maha shule ya msingi.
Kuna walimu wanasumbua sana pale dadangu.
Okay, sawa. I hope mkuu wa mkoa ama taasisi ama watu husika wanalisikia hili bwana. Kuna watu baadhi
Fomu bado wanarudishwa watoto.
bado wanarudishwa. Shule gani?
Ni hiyo hiyo Maha.
Kwa hiyo Mahaha huko kuna namna bwana, mwanetu katoa kero na hope watu husika watalishughulikia, si ndio?
Walishughulikie hilo.
Chukua hiyo, ishi nayo hiyo. Tunaendelea kuzunguka na wanamtaa, tunaburudika pamoja. Usitoke usibanduke. Jacqueline Samuel, mtaani na wanamtaa. Yes, bwana, tunaendelea, tuko mtaani na wanamtaa, kula kumaliza na kunywa kumaliza na Kidedea ndio kitu kinaendelea. Mshikaji wetu huyu hapa anakoka mkononi, sekunde 30 anakata chupa. 1 2 3 twende. Usishushe. Njoo, njoo. Njoo, njoo. Hajamaliza hata sekunde 5. Anyway, amejitahidi. Unaitwa nani?
Tula Laurent Bija kutoka Nyangaka mjini kati.
Wewe umeoa?
Sijaoa, natafuta mchumba.
Hauna mpenzi?
Sina mpenzi kabisa, niko single boy.
Okay, sawa. Okay, sawa. Unakubaliana na mimi bwana? Hivi wazazi wako wasingekupa desi leo ungekuwa wapi?
Wazazi wangu? Wazazi wangu wanatafuta mke.
Leo hii wazazi wako wasingekupa desi wewe ungekuwa wapi?
Sielewi nitakuwa wapi.
Unawashukuru lakini wazazi wako kwa kupatia desi?
Nawashukuru sana.
Neno moja kwa wazazi wako.
Nampenda sana mama yangu.
Namtakia siku njema kule aliko.
Bwana, kuna buku hapa. Nani anasikilizaga Nyanza FM? Kuna mtu anasikilizaga Nyanza FM hapa? Eh? Njoo. Okay, unasikilizaga Nyanza FM?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusufu Mfungo.
Kuna buku hapa. Nitajie mtangazaji mmoja kutoka Nyanza FM unayemjua. Jina. Mtangazaji mmoja. Ah, umeshindwa. Njoo, unaitwa nani?
Naitwa Zakayo Mayala hapo.
Zakayo Mayala. Unasikiliza Nyanza FM?
Eh.
Mtangazaji mmoja unayemjua kutoka Nyanza FM?
Anaitwa Epi.
Anaitwa Epi. Epi ni nani? Anafanya kipindi gani?
Asubuhi.
Asubuhi kipindi kinaitwaje?
Ndio hizi sasa.
Okay, sawa, umejitahidi, nitakupa jelo. Fuata chenchi ya hiyo soda kachukue. Haya, mwingine. Wewe unaitwa nani?
Kisena Jayala.
Unaitwa nani?
Kisena Jayala.
Kisena Jiara. Unasikiliza Nyanza FM?
Ndio nasikiliza.
Ni ngapi nukta ngapi?
93.5.
93.5.
89.5.
Ah, no. Umesema ngapi?
89.5.
Mtangazaji mmoja anayetoka Nyanza FM.
Happiness Masunga.
Happiness Masunga anafanya kipindi gani?
Cha asubuhi la siku.
Na wewe umejitahidi, nitakupa 500. Mwingine? Mwingine? Mmeisha. Jamani, hamumjui hata DJ amsikilizaje muziki? DJ?
Lama.
DJ Lama, okay. Okay, tunaendelea. Habari yako?
Salama tu mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Saka Shimon Tiga Maenga.
Umeoa?
Sijaoa.
Una mchumba?
Sina mchumba ndo natafuta.
Hauna mwanamke?
Yaani sina kabisa.
Hausi kama una mapungufu sasa. Umri huu una mwanamke?
Hamna, najipanga dada, usikurupuka tu kuoa atakutesa.
Aliyekutenda alikufanya nini?
Eh?
Aliyekuacha alikufanya nini?
Ah, sijaachwa, yani ndio najiandaa kwenye mazingira.
Kwa hiyo hujawahi kabisa.
Yaani sijawahi.
Kwa hiyo ni bikira.
I mean bikira kabisa. Sijawahi.
Mshikaji anatufunga kamba hapa. Anyway, tuko mtaani ni kufurahi, ni kuburudika. Naona mtaa wasikilizaji wa Nyanza FM. Jacqueline Samuel Jesami Kidedea bibi yake ndio niko mtaani time hii hapa na wana mtaa, usoko usibanduke usiondoke, mimi bado niko mtaani. Okay, tunaendelea mtaani na wana mtaa, burudani mtaani ndio kitu kinafanyika time hii hapa. Mambo vipi?
Shwari na Baba D mbaya.
Wanakuita nani? Baba Di mbaya. Dini mtoto au ndo ubaya unapoanzia?
Yaani mimi ndo ubaya ulikoanzia.
Okay, una mke?
Mzuri sana.
Mke wako anaitwa nani?
Baba D.
Mke wako anaitwa nani?
Baba D.
Baba D.
Eh.
Mara kwa mwisho kumwambia mke wako unampenda ilikuwa ni lini?
Hadi leo nimemwambia
Tunaomba namba zake umwambie hapa tusikie. Umenifunga. Mama mke wako anaitwa nani?
mamke wangu Rema.
Anaitwa nani?
Rema.
Rema. Bwana, nasikia nyama ya frog ni tamu sana. Ushaikula?
Nini?
Nyama ya frog.
Amna.
Hujawahi? Sema umetisha, umekuwa mkweli. Gentleman anatumia miezi mingapi kujifungua?
Gentleman ndo nani labda unieleweshe hapo.
Miezi mingapi inatumika kwa kujifungua kwani?
Nani huyo?
Yaani mtu anatumia miezi mingapi kujifungua? Gentleman anatumia miezi.
Miezi 9.
Okay. A man anatumia miezi mingapi kujifungua? Ndo 9 eh?
Emana?
A man ndo 9 eh?
Emani, kumbe Emani.
Gentleman.
Huyo ajifungui.
Ah, anafanya nini?
Huyo anawafanya wajifungue.
Okay, mwanetu ametisha kwa design hii hapo.